Inaweza ikawa chungu, lakini ikakusaidia kwenye maisha yako. Karibu. Usilazimishe kila mtu unayekutana naye kwenye maisha ya mapenzi awe wako milele. Wapo watu wanakuja maishani mwako kukujenga kiakili na kifikra. Kuna wengine watakuja ili kukufundisha namna ya kuishi na mwenza wako. Wapo wengine watakuwepo ili kukupa mbinu za kumdhibiti mwenza wako kimahaba. Kuna wengine kazi yao ni kukuimarisha kinafsi ili moyo wako uishi kwa mateso, na wengine watakuja kwako kukufanya uijue thamani yako, na hata kama watakuwa wanapita tu. Kwa hiyo unalo jukumu la kukubaliana na majira ili uweze kumpata ambaye yeye huyo atakukuta umekomaa na kuwa mwenye ufahamu. Unapo unanyanyasika sana kwenye mapenzi, ujue uko shuleni. Kubali kufundishwa ili baadaye uweze kumwacha mwalimu aendelee na kufundisha wengine na wewe ukawe muhitimu. Inaumiza kuona uliyempenda yeye alikuwa na sababu zake kwako, lakini haina maana ndo huwezi kumpata mwingine. No. Ziko nyakati ngumu zimeandikwa kwako, lakini kwa imani yako kuna nyakati nzuri zitakuja na utasahau yaliyokuumiza. Kubali kudharaulika ili uheshimiwe. Kubali kutupwa ili uokotwe. Kubali kutemewa mate ili aje wa kukuosha. Kubali kushushwa thamani ili thamani yako ishikwe na wajuao thamani yako. Sio kila aliyesema na kupenda alimaanisha. Wengine husema ili kukupumbaza, lakini nikutie moyo. Haimaanishi umeumizwa mara ngapi, umelia mara ngapi, umekata tamaa kwingi. Neno moja nimelitaka kwako. Mtumaini Mungu, ishi kwenye gereza la matumaini. Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Uliyepo kwenye mahusiano mazuri au ndoa nzuri, mshukuru Mungu leo, lakini wape faraja wanaopitia magumu kwenye mahusiano na ndoa zao.